Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nizungumze jambo moja kwa sababu wakati mwingine vikwazo vya utalii wakati mwingine vinawekwa bila katika mazingira ambayo ni ya kutaka tu kuharibu labda ufanisi au maendeleo ya nchi. Sasa napenda tu kuihakikishia dunia kwamba Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi ya amani na hakuna jambo lolote la kutishia mtalii yoyote kuja nchini kwetu, liwe la kiusalama, liwe la kiafya, hatuna tatizo. Sikatai, wakati mwingine anatokea tukio moja moja, maana huwezi ukadhibiti vibaka wote kila kona, lakini hayo ni matukio madogo madogo tu ambayo yako dunia nzima, lakini kwa ujumla wake nchi yetu ni salama kiusalama, kwa maana ya kiusalama, kwa maana ya kiafya, kwa sababu kama wote ninyi mnasoma vyombo vya habari, mmekuwa mkisikia sikia minong'ono hapa katikati Tanzania. Kuna nchi zinatoa kabisa matangazo ya kutoa tahadhari, msiende huko, kuna EBOLA. Hakuna EBOLA nchi hii. Hivi kweli tangu walipoanza kusema mpaka leo kama ipo, si wangeshateketea watu chungu nzima? Kwa wale wa Tanzania, hebu kuna ndugu yake, kuna mwenye ndugu yake ambaye ameugua huo ugonjwa au amesikia kwa uhakika fulani ameugua huo ugonjwa. Sasa haya ni maneno, ndio maana nasema wakati mwingine tunaharibiwa na watu wasiotutakia mema. Sasa si tukianza kudandia tu kwenye treni bila kujua inakwenda wapi, utajikuta unafika usikotaka kufika. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tu niwahakikishie dunia nzima kwamba nchi yetu ni salama kwa maana ya matatizo ya kiusalama, ulinzi na usalama, hatuna shida yoyote. Kwa maana ya matatizo ya kiafya, hatuna tatizo lolote la kuzuia Mtanzania, I mean mtalii kuja kutalii hapa.